Nataka tuzungumze kuhusiana na maximizing your season, namna unavyoweza kupata faida katika majira na nyakati za maisha yako. Maximizing your season. Mungu namna alivyo design maisha yetu, ameyaweka katika majira, ameweka katika nyakati. Na ukishindwa kujua majira ya kimungu kwenye maisha yako, unakuwa unapoteza kitu kikubwa sana. Miaka kadhaa iliyopita, nafikiri miaka kama 12, 15 hivi, kuna kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Tayari Mungu alikuwa amesema na mimi juu ya ninakoelekea, nitakuwa nani hapo baadaye. Na kwa kawaida ukisikia Mungu amesema, kuna namna unatafuta kufanya bidii kuwa vile ambavyo Mungu amekuambia. Kwa unatumia juhudi zako binafsi pia. Lakini kila nilipokuwa najaribu kutumia zile juhudi, nikawa naona sipati matokeo ninayoyataka. Kwa nikaamua kufanya fasting fulani, kufunga kwa ajili ya kutafuta kujua nini hakiko sawa sawa. Sasa nikiwa naendelea na ule mfungo, siku moja niko asubuhi, nikawa nimemtafuta mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa sana kwa nafasi kwenye nchi. Na akili yangu ilikuwa inaniambia nikimuona basi changamoto zangu zote zitakuwa zimeisha. Kwa nikiwa asubuhi naomba Mungu anipe kibali mbele ya yule mtu, anipe nafasi, na nikienda anisikilize na nikubali na anipe kile ninachokihitaji. Nikiwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia sentensi ambayo ilibadilisha sana maisha yangu. Akaniambia hivi, "If you run after men, they will make you their slave. But if you run after men, people will look for you and make you their kings." Hiyo sentensi ilibadilisha kabisa mtazamo wangu, kwamba ukiwakimbilia watu na kuwatafuta watu watakufanya kuwa mtumwa wao, ila ukimtafuta Mungu watu watakutafuta wakufanye mfalme wao. Nikasema from today nitatafuta kujua Mungu anataka nifanye nini kwa wakati gani na majira gani. Ni rahisi sana kutafuta muujiza kutoka kwa Mungu, lakini ukisoma Biblia yako, watu walio wakuu katika historia za kimungu sio wale waliopata muujiza kutoka kwa Mungu, ni wale waliozijua njia za Mungu. Ndio maana Zaburi 103 mstari wa 7 unaweza ukasoma pale. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 7. Nataka nikuonyeshe kitu pale kwamba kujua njia za Mungu ni superior kuliko kujua matendo ya Mungu. Angalia, anasema alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Musa mmoja aliyezijua njia za Mungu aliongoza taifa za mamilioni ya watu waliokuwa wanatafuta matendo ya Mungu. Ndio maana ukienda kanisani kwa kutafuta matendo ya Mungu, niponywe, nipate kazi mpya, niinuliwe, we ni sawasawa na Waisraeli wengi, ila wale wanaozijua njia za Mungu wanaweza kuongoza mataifa na taifa. Ndio maana mtu yote ambaye anapata ufunuo wa njia za kimungu hauwezi kumzuia, kwa sababu Biblia inasema pia njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia za mwanadamu. Kwa Mungu anapotaka kukuinua sana sana anakupa revelation of his ways, anakupa ufunuo wa njia zake. Manake ufanyeje sawasawa na kalenda ya mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tafsiri yake nini? Maana yake nisipoteze programu ya mbinguni ninapokuwa duniani. Kwa kile kinachoendelea mbinguni at that time ndio wakati huo kinatakiwa kiwe kinaendelea kwenye maisha yangu, ndio kinaitwa season sasa za maisha yako. Sasa ukifuatilia Biblia yako utagundua kwamba Mungu huwa anadili na mtu mmoja kwenye kubadilisha vitu. Fact of one. Siku zote Wanaisraeli walipolia, Mungu akatafuta tu mtu mmoja anaitwa Musa. Akasema nimesikia kilio cha watu, ninakutuma. Maana yake nini? Kukiwa na kilio kwenye familia, anatafutwa mtu mmoja wa kuisaidia familia. Kukiwa na kilio kwenye taifa, Mungu anatafuta mtu mmoja kwenye hilo taifa ambaye atajiposition kwenye nafasi yake ili aweze kutumika sawa sawa na mapenzi ya Mungu yalivyo. Sasa Pastor amezungumza kitu kizuri sana mstari alioanza kusoma kwamba assignment ya kwanza ya mtu ambaye anaweza akatembea kwenye majira ya kimungu ni kujua Mungu amemuitia nini. Huwezi ukawa giant kwenye nafasi ya mwingine. You can only be giant in your own lane. Kwa sababu wewe huwezi kujifanya giant, unatengenezwa kuwa giant. Follow me and I will make you. Nifuate nitakutengeneza. Kwa maana yake lazima nijue eneo gani Mungu ameniitia Alafu hapo nikikaa nitembee katika majira ya Mungu katika hilo eneo ili lidhihirike katika kile Mungu ambacho amenichagua kukifanya. Kwa assignment ya kwanza ni kujua kwamba Mungu amenitia kitu gani. Na watu wengi hili swali wanalikwepa sana, kwa sababu anaona kama vile mbona sielewi, mbona sijui. Lakini huwezi ukawa giant wakati hujui kitu Mungu alichokuitia kukifanya. It is quite impossible. Kwa assignment ya kwanza, kabla hujasema Mungu niinue, Mungu nifanikishe, akufanikishe kwenye eneo gani? Moja ya theory ambayo iko duniani ni zile zinaitwa seven mountains, milima saba ya influence huku duniani, kwamba kuna maeneo saba ambayo hayo ndio yanatakiwa kushikwa na mtu yoyote ambaye anaanza kusema Mungu ameniita, lazima ajiposition kwenye baadhi ya hayo maeneo. Sasa sio somo langu, lakini nita mention quickly ili unielewe vizuri. Eneo mojawapo ni business, kwamba kuna watu wanafanya biashara kama hobby, kama taaluma, afu kuna watu wanafanya biashara kama calling. There are people anointed for business. Sasa wewe unaweza ukafanya biashara, it's okay, lakini kuna watu ambao biashara ni anointing, they are anointed to do business. Kuwa anointed maana yake kuwa divinely empowered to do what you are called to do. Kwamba kama mchungaji anavyohitaji upako kuja kuhubiri, na yeye ana upako ule ule anapoenda kufungua duka lake, anapoenda Dubai, anapoenda China, the same anointing. Kuna watu wako anointed kwenye hiyo business. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya biashara, lakini swali inakuja, are you called to do business? Kwa lazima nijue, na mimi na biashara, lakini I know I'm not called, I'm not anointed for business. Kwa nafanya kama sehemu ya part time, lakini nina full time yangu ya kitu ambacho Mungu ameniitia. Kuna watu wako anointed kwenye ministry kama alivyo pastor pale. Kwenye ministry, Christian ministry. They are anointed for that. Na utaona grace ambayo wanatembea nayo, neema ambayo inawaendesha kwenye hicho kitu. Wakati wewe uta struggle sana, lakini yeye kuna namna inakuwa rahisi kuliko unavyoweza kufikiria, kwa sababu they are anointed to do that. Kwa sababu sio kila anaweza kufungua Biblia ameitwa. No way. Sio kila anaweza kuhubiri ameitwa. Kama vile sio kila anaweza kuimba ameitwa kuimba. Kuna watu wanaimba kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Wapo. So there are people who are called into that area. So mimi naweza nikahubiri, lakini I know I'm not called as a full-time minister. I'm so much aware with that. Siwezi kujaribu kuwa hivyo kwa sababu sijaumbwa kuwa hivyo. It doesn't matter utaniambia namna gani, utani encourage namna gani, I cannot make that mistake. Siwezi. Lakini kuna watu wameitwa kwenye media. Media is powerful. Paulo anatuambia kuna kitu kinaitwa Prince of Air. Leo Tanzania tunaweza tukaimba lugha moja, tukazungumza habari moja nchi nzima, simply because of the media. Space ambayo sasa yupo. Wanaweza wakaamua kuseti ajenda zao wanavyotaka wao, wote mkaimba wimbo mmoja, wote mkadiscuss kitu kimoja kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanawalazimisha. Wewe unafikiri ni coincidence? No. There are people who are called into that space. So we need people with faith. Tunahitaji watu pia wenye imani, wenye Kristo ndani yao, ambao media wataiona kama ni instrument ya kupropagate the kingdom of God. So kuna watu wameitwa, kuna watu wameitwa kwenye industry ya entertainment. They are so powerful. Kuna watu wameitwa huko, wengine ni madancers, wengine ni singers, wengine ni movie actors. Hizo zote ni entertainment. Kuna watu wameitwa huko. Sasa inawezekana wewe umeitwa kwenye hilo eneo. Usio sema mimi bana nimeokoka kwa hiyo hapana, we need people ambao wanaweza waka influence. Leo kuna movie zikizinduliwa dunia nzima inajua kwamba kuna movie imezinduliwa. Leo una struggle na issues za homosexuality na nini, zimeanzia wapi? Kwenye movie. Ni agenda ambayo ilikuwa set long time ago. Wakasema ngoja tuanze kupropagate taratibu, na sasa hivi wameishusha mpaka kwenye katuni. Kuna katuni wanaoana mwanaume na mwanaume, tena yule prince ndo anaolewa. Mtoto anaangalia namna hii, anasema kama prince ameolewa, basi na mimi pia sina shida kuolewa na mwanaume mwenzangu. It's an agenda. Wana penetrate na wanafanya kwa kumaanisha. Sasa kama wewe umeitwa kwenye hilo area, we need your influence in that place. Tunakuhitaji uende huko ka invade your space ili Mungu akutumie kwenye eneo lako. Kuna watu wameitwa kwenye government na politics. Daniels of our times, Josephs of our times, Nehemiahs of our times, wanaofanya kazi ikulu. Nehemia alikuwa ni mfanyakazi wa ikulu, anaongea na mfalme. Daniel alikuwa ni mmoja wa viongozi wakubwa kwenye nchi yake, They were called into politics. Lakini angalia Daniel, sisi tunamjua tu kama Nabii Daniel, tunasahau alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Kumbe unaweza ukawa anointed apostle and prophet but within the government system. Kwa hiyo hauingii kama mfanyakazi wa kawaida, kama politician wa kawaida, unaingia kama a man or a woman in the mission. Unajua unachokipresent. So kuna watu wameitwa kwenye hiyo space. Kuna watu wameitwa kwenye eneo la family. Na hii ni ajenda ngumu sana sasa hivi. Kuna disintegration kubwa sana ya familia sasa hivi. Kuna watu wameitwa kwenye hilo eneo. Kuna mtu miaka ya nyuma sana alikuwa anaitwa Alice Bailey. Alitengeneza zinaitwa 10 Commandments to Destroy Families on Earth. Miaka 1800 na kitu. You can go and Google. Alitengeneza sheria 10 za kuharibu familia. Zipo na zinafanya kazi na zimepenetrate. Ya kwanza ilikuwa take God out of school. Ondoa mambo ya Mungu shuleni. Mmeona kinachoendelea. Vipindi vya dini is no longer mandatory sasa hivi. Sio lazima. Take God out of school. Viko vingi, nenda kasome, sio somo langu leo, nenda kafanye kama assignment. Utagundua kwamba wewe unaweza ukamwona mtu anakaa anazungumza kitu against family, wewe ukafikiri anaongea tu, ana agenda ya kujitosheleza. And they are well funded. Sasa kama hatuna mtu ambaye anaweza kusimama kwa sababu ni space yake akafanya kitu, maana yake tutaomba, lakini hatutaweza kuzuia matukio kwa sababu wenyewe wanafanya wakati wanaomba peke yake. So unapo determine season za maisha yako, unapotaka ku maximize season, maana yake area ya kwanza, Mungu umeniitia eneo gani? Umeniita kwa nani? Umeniita kufanya nini? Ndio maana Habakuki alilia akisema, I will stand upon my watch, nitasimama katika zamu yangu nisikie Mungu ataniambia nini. Mungu akamwambia acha kulialia, write the vision down. Maana yake kama hutaandika maono utaendelea kulia miaka yako yote. Kinachobadilisha ni maono ambayo nimekupa kwenye maisha yako. Sasa huko mstari maarufu sana, Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza pale. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Na kwa wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kiswahili iko kwa kila jambo kuna majira yake. Kipi ni kikubwa, majira au jambo? Kipi kinabeba mwenzake? Majira ndio yanabeba jambo. Ina maana jambo lililofanyika nje ya majira sio jambo mbele za Mungu. Kwa hiyo issue sio kufanya mambo, issue kufanya mambo ndani ya majira. Kwa nikiwahi kabla ya majira yangu na nikichelewa baada ya majira yangu kwenye kalenda ya kimungu, hakuna nilichofanya. Sasa anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake nikimiss season, nimemiss significance ya chochote ambacho nakifanya kwa wakati huo. Hakina maana, hakihesabiki mbele za Mungu. Kwa sababu ili nifanye, cha kwanza lazima nielewe majira, kwamba haya sasa ni majira ya kufanya lile jambo. Ndio maana Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu niligundua majira na muda ulioamriwa kwa Waisraeli kukaa utumwani. Maanake kumbe Mungu anaamuru mambo na kuwa program kupitia majira mbalimbali. Kwa hiyo failure kujua majira, huwezi kuwa giant kwenye maisha. Ndio maana wana wa Isakari walikuwa 200 tu. Lakini Biblia inasema walitawala taifa zima na wenzao wote walikuwa chini ya uongozi wao. Wana wa Isakari. Only 200 people wakatawala taifa zima. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua majira na yapasayo Israeli kuyafanya. Kwa watu wanaolidi huku duniani ni watu ambao wanajua majira. Yaani watu ambao leo wakikaa hivi, wakicheki miaka 10 ijayo, wanasema uchumi wa hii nchi utakuwa hivi. Transport sector itakuwa hivi. Education itakuwa hivi. Hao ndio watatawala huku duniani. Kwa sababu huwezi kufaidika na fursa ambazo hujajiandaa nazo. Na you can only prepare kama unajua kinachokuja. Sasa kuna mambo matano nataka nikuonyeshe kwenye huo mstari. Jambo la kwanza, vitu vyote kwenye maisha yako vimeamriwa kutokea kwenye majira maalum ya maisha yako. Vitu vyote kwenye maisha yako vimeamriwa vitokee katika majira maalum ya maisha yako. Ina maana Mungu anapoangalia mafanikio yako anaangalia in terms of majira.
Kwa hivi tunavyozungumza kuna majira unayo, na baadaye nitakuonyesha aina ya majira ambayo kila mmoja wetu huwaga anayapitia, ambayo lazima uwe sensitive nayo. Ukiharibu tu kwenye hayo majira, maana yake umeharibu future yako. Kwa Mungu ameamuru vitu kulingana na majira. Cha pili, ukiyajua majira ndipo unaweza kujua nini cha kufanya. Ukiyajua majira ndipo unaweza kujua nini cha kufanya. Maana yake swali la kwanza sio nifanye nini, swali la kwanza, majira niliyopo ni majira gani? Ukiyajua majira uliyoko yanakuguide ufanye kitu gani. Namba tatu, unapopoteza majira yako unapoteza advantages ambazo Mungu ameziweka katika majira yako. Unapoteza advantages, sijui neno zuri la Kiswahili lipi, lakini unapoteza zile faida ambazo Mungu ameziambatanisha na yale majira. Kwa nini? Majira yako yanapofika, Mungu anakuwa amecommand vitu vyote viact na vifanye kazi kukusaidia wewe kufanikiwa katika hayo majira. Kwa majira yako yanapofika wewe kuinuliwa kwenye biashara, manake Mungu tayari ameandaa watu, ameandaa wateja, ameandaa mtaji, ameandaa matangazo, ameandaa kila kitu kwa ajili yako, ameandaa kulikuza jina lako kwenye hayo majira. Kwa hiyo nikipoteza yale majira, sipotezi tu majira, napoteza pia na faida zilizobebwa katika yale majira. Hasara yake ni nini? Utakapofanya kitu nje ya majira, utahitaji nguvu kubwa zaidi tofauti na ungefanya kikiwa ndani ya majira. Namba 4, majira yako yamebeba faida ya kiungu ya kukuongezea kasi. Faida ya kiungu ya kukuongezea kasi. Your season carries supernatural advantage for your acceleration. Majira yamebeba faida za kiungu ndani yake kukupa kasi kwenye unachokifanya. Let me tell you, principle tunaziheshimu na zina maana sana, lakini unahitaji supernatural advantage kucover distance kubwa kwa muda mfupi. Yaani ukienda kwa system ya kila mtu anayoenda nayo, nimalize shule, nipate kazi, mshahara wa kiwango cha chini, nitoke hapo nipandishwe, nifike hapa, my friend, utachelewa. Unahitaji supernatural advantage kama iliyokuwa juu ya Eliya, mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya, akakimbia na kuzidi farasi aliyekuwa amempanda Ahabu. Hiyo ndio supernatural advantage ya majira. So majira yako yamebeba hiyo. Ndio maana utagundua ukifanya vitu kwenye majira, kuna namna Mungu anakutangaza kabla wewe mwenyewe hujajua namna gani umetangazika. Ndio kazi ya supernatural advantage. Namba 5, majira yako yako kwenye circles, yako kwenye mduara fulani, seko, kuna seko fulani, nitafafanua utanielewa vizuri. Majira yako yako kwenye circles fulani za maisha yako. Kwa lazima uidentify. Kila mtu hapa ukiwa keen enough utagundua kuna season fulani, either katika mwaka au katika mwezi au wakati mwingine katika wiki, kuna mambo huwa yanatokea kwenye maisha yako. Kuna watu kila inapofika birthday yao something happens. Sio kila mtu mwaka wake ni 1st January, my friend. Kuna watu mnasherehekea mwaka Januari 1, sio mwaka wako wa season. Mwaka wako inawezekana ni September 30. Sasa kama hujui utafikiri wenzako wanapoanza kusherehekea ule mwaka wao na wewe ndio mwaka wako. Ndio lazima uyajue majira yako kwenye maisha yako. Na kila mtu anayo. Ukifuatilia utagundua kwamba kuna seko fulani ipo kwenye maisha yako. Kuna watu miezi waliopata promotion kazini in the same month throughout their career life. Na akifuatilia anaona. Maana yake ni nini? Ina maana ni seko ambayo Mungu anakupa ufahamu wa kweli. Unajua Yesu alilia mara chache sana kwenye Biblia. Alilia kwa Lazaro, lakini ya pili alilia siku ameenda Yerusalemu akasema, nalia kwa sababu natamani mngejua majira na nyakati ya kujiliwa kwenu. Manake moja disadvantage kubwa Yesu alikuwa anaiangalia ni watu kutokujua majira ya kujiliwa kwao. Kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa kwenye ile pool, mnamkumbuka? Nafikiri ni Yohana sura 5. Alikuwa amekaa kwenye ile pool.
Biblia inasema alikaa miaka 38. Alafu Biblia inasema kulikuwa kuna majira. Hebu sema majira. Majira ambapo malaika alikuwa anashuka anatibua maji. Yeyote anayeingia wa kwanza anaponywa. Imagine mtu amekaa miaka 38 hajaweza kujua pattern ya malaika kuja. Ni uzembe. Uzembe wali ya juu. Miaka 38 na Biblia inasema a certain season. Soma Biblia yako. Majira maalum, ina maana kama alikuwa anashuka kila mwezi au kama alikuwa anashuka kila mwaka, kulikuwa kuna majira maalum ambayo malaika yule alikuwa anashuka pale. Lakini huyu jamaa miaka 38 alikuwa hajui majira yake. Kwa hiyo hakuwa na stagnation kwa sababu Mungu alikuwa hampendi. Alikuwa amedumaa kwa sababu alishindwa kuunderstand seasons za maisha yake. Sasa na wewe the same. Inawezekana una miaka 25, una miaka 30, una miaka 40, una miaka 15, whatever. Lakini kuna majira ambayo yule malaika kwa mfano huo huwa anakuja kwenye maisha yako na kutibua vitu fulani hivi. Ambapo akitibua hicho kitu, ukianza biashara utafanikiwa. Akitibua hicho kitu, ukiapply kazi unapata. Akitibua hicho kitu, ukitafuta appointment unapata. Lakini akija wewe hujui. Maana lazima ukae chini utafute understanding ya season za maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sasa ziko aina mbili za hizi season. Aina ya kwanza ni chronological season. Nimezungumza kidogo. Chronological season ambayo ni calendar season. Ndio hiyo ambayo tunasema Januari, Februari, March. Ni muda wa kawaida kwenye maisha yetu. Ya pili ndio tunaziita divine season. Ndio Kairos sasa hiyo. Divine season. Divine season ni zile critical moments au right moment of doing something because you are assured of God's backup. Ndio Kairos moment. Divine visitation. Hapo ukifanya lazima utoboe. Kwa sababu sio wewe tena. Ni kuna divine backup ambayo inakuongoza na kukusababisha ufanye kile unachokifanya. Sasa chronological is not a big deal kwa sababu hiyo kila mtu anaweza karide. Hiyo ni natural calendar ambayo kila mtu anajua Disemba ni mwisho wa mwaka. Sio kama unafahamu kuna nchi hapa hazisherekei duniani mwisho wa mwaka Disemba, si ndio? Wachina wana mwaka wao, Uarabuni na mwaka. Sasa wewe tukikupeleka Uarabuni utasherehekea lini? Au tukikupeleka China utasherehekea lini? Kwa sababu kama unasherehekea calendar tu itabadilika. Ina maana lazima nijue divine calendar ya kimungu ya maisha yangu. Nitakupa mifano michache. Mfano wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 16. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Kuna kitu nataka nikufikirisha. Panapo wakati huu mwakani utapata mtoto, utapata mwana. Alright? Mimba ni ya miezi 9. Si ndio? Kwa nikimsikia Mungu amesema panapo mwezi wa 8 mwakani nitapata mtoto, lazima nijue mimba yangu nitaipata lini. Manake issue sio kusema Bwana ameniambia nitakuwa na mtoto. No, issue ni kutega vizuri ili miezi 9 ikamilike ndani ya mwezi wa 8. Kwa sababu nikichelewa hivyo maana yake halitatimia hilo neno. Kwa kazi ya divine visitation ni kukusaidia kujua how do you prepare kwenye eneo unaloelekea. Kwa Mungu anaweza akakwambia miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, wewe utakuwa rais wa nchi. Wewe utakuwa bilionea namba 1 nchi. Iko sio kitu cha maana sana. Kitu cha maana sana, narudishaje huu wakati nyuma, nijue nifanye nini leo ili baada ya miaka 10 niwe vile Mungu alivyosema. Hiyo ndo kazi ya season. Maanake kama wewe hujui hiyo season, utaishi kama watu wengine. Afu the moment inafika unasema mbona Mungu hajakamilisha? Mungu akishasema maanake anakuambia una wajibu pia wa kufanya. Mfano wa pili nikupe pale. Angalia Yohana 2 mstari wa 4. Yohana 2 mstari wa 4, habari ya Yesu hapa. Yesu akamwambia, mama, Na nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Kwa kumbe issue sio kwamba kila alipokuwa na upako wa kufanya muujiza alikuwa anaweza kufanya muujiza anyhow. Kumbe muujiza nao ulikuwa umefungwa kwenye season. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa na miracle ya kukufanyia. Haitokei any time. Inatokea kwa hiyo kuelewa season. Na ndio maana pale baada pale Mary akamwambia chochote atakachowaambia muda wake yeye atakapowaambia fanyeni. Kwa sababu siri haiko kwenye kumpressurize. Siri iko kwenye yeye. Ina maana hapo Yesu alikuwa anatafuta network. Anacheki namna akisoma network namna. Mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Mbinguni bado maji hayajabadilika kuwa divai. Tusubirie mpaka muda utakapofika ndio maji nayo yabadilike. Akamwambia mama, tulia. Ni mama yangu na kuheshimu, lakini usinipelekeshe. Kwa sababu hapa sio swala la mama na mtoto. Hapa ni swala mimi kupata frequency za mbinguni zinasemaje. Kwa maana yake ni nini? Kumbe issue sio nani anakuambia unaweza kufanya. Listen to me. Haufanikiwi kwa sababu unafanya unachoweza. Unafanikiwa kwa sababu unafanya ulichotumwa. Wanaoweza ni wengi sana, ila waliotumwa ni wachache. Mafanikio yako yako kwenye Mungu kukutuma. Ndio wanasema ni nani anayesema neno na likakamilika isipokuwa Bwana ameliamuru? Maana kama hajaliamuru, it doesn't matter utafanya kwa namna gani, haliwezi kukamilika. Sema amen kama unanielewa pale. Kwa hiyo ukifanya kitu sahihi kwa muda usio sahihi, kinageuka kutokuwa kitu sahihi. Akamwambia mama, muda wangu haujafika. Sasa ngoja nikuonyeshe njia chache ambazo watu wanapoteza majira yao. Njia ambazo watu wanapoteza, na shetani waga anaziseti hizi ili ahakikishe kwamba majira yako yamepotea kwenye maisha yako. Sijui kama unafahamu kwamba majira yanaweza kuliwa, miaka inaweza kupotezwa. Hem, tusome Yoeli kwanza. Yoeli sura 2 mstari 25. Kitabu cha Yoeli sura 2 mstari 25. Angalia Biblia inavyosema. Inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Ina maana miaka wewe inaliwa. Ina maana wewe unaweza ukasema umeishi duniani miaka 30. Lakini Mungu akicheki namna hii umeishi miaka 8. 22 imeliwa. Kwa hiyo usitutishie mimi nimekula chumvi nyingi. Hapana, hujala. Miaka imeliwa. Kwa hiyo kuna watu unaweza umri unaweza ukawa unaenda, lakini miaka unasherehekea birthday unatutisha tu. Hamna unachosherehekea, miaka imeliwa. Ndio maana Mungu anasema na katika operation ambayo nitafanya ni kurejesha miaka iliyoliwa. Kwa nini? Kwa sababu miaka ni season. Soma kwenye Mwanzo, anaeleza wazi. Alipoweka jua na mwezi anasema ili vitawale mchana mwingine usiku, vitengeneze majira. Kazi ilikuwa ni kutengeneza. Kwa hiyo miaka ikiliwa, majira ya maisha yako yameliwa. Na majira yakiliwa maana yake umepoteza divine visitation katika maisha yako. Umekumbuka mstari mmoja? Mtu angalie Mwanzo sura 41 mstari wa 4. Kuna kitu nikuonyeshe pale pia. Mwanzo sura 41 mstari wa 4. Mwanzo sura 41 mstari wa 4. Hii story mnaifahamu. Nataka mstari uangalie. Anasema hivi: kisha hao ng'ombe wabaya walikuwa wangapi? 7, si ndio? Wabaya maana yake waliokonda wale. Ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanene. Sio kama unaelewa revelation iliyoko hapa. Ina maana unaweza ukawa na miaka iliyoila miaka mingine. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani kuna watu hapa miaka yako wewe iliyotangulia imeila miaka minono iliyoko mbele yako. Maana yake hutaiona hiyo miaka minono. Hii ndio ilikuwa revelation. Na hii revelation ndio ilifanya Farao na Egypt liwe taifa kubwa duniani. Kwa maana yake revelation ya season, haijalishi huyo mtu yuko kanisani au hayuko kanisani. Hata kama ni Farao anamwabudu Mungu mwingine, akiwa na ufahamu juu ya season atawatawala watu walioko kanisani ambao hawajui season. Ndio maana ilivyotafsiriwa namna hii. Ndio maana Farao akasema, maana yake nini? Akamwambia sikiliza, tuvune, tutunze 1 ya 5 katika miaka 7 ya utele. Alafu ile miaka 7 ya njaa tutakuwa na chakula cha kutosha. Farao hakuwa anamwabudu Mungu unayemjua wewe. Farao ni mpagani fulani tu hivi. Alikuwa mwabudu huyu Mungu unayemwabudu wewe. Lakini kwa sababu tu ya ufahamu wa season, Mungu alikuwa na namna. Farao ilibidi awe mtu mkubwa.
Taifa zima la Israeli liliokuwa limeahidiwa litakuwa kubwa likahama nchi yao likaenda kutafuta chakula Misri. Akili ya Farao iliyomtoa tu ni kwamba angalau alipata mtu mmoja mwenye roho wa Mungu ndani yake, anaitwa Yusufu. Hivi huwa mimi najiuliza, duniani kunataka kuwa na njaa miaka 7 baada ya miaka ya mavuno. Kwa nini Mungu asingetafuta mtu wa taifa lake amuoteshe ndoto? Kwa nini aende kumuotesha mtu ambaye amwabudu yeye? Listen, Mungu anapotaka kupreserve dunia, qualification ya kwanza sio wewe kuwa kanisani. Qualification ya kwanza ni your capacity to implement the vision. Wangeotesha wapendo, wangeanza kukemea, Bwana ukame uishe katika jina la Yesu. Hawana mashamba, hawana magala. Mungu akaona hapa tutapoteza muda, uoteshe wapendwa, kwa sababu season huwezi, kuna season huwezi ukazibadili kwenye maisha. Hauwezi ukazibadili, you cannot pray against summer, you cannot pray against winter, haiwezekani. You cannot pray against morning, evening and afternoon. No, huwezi ukasema leo sitaki kuamka, giza liendelee. Haiwezekani. Season are there to come and stay. So Mungu alivyoangalia namna yake akasema, hawa ni kweli wananiabudu, wanatoa sacrifice na kila kitu, nimewakubali. Na mimi wananiita kama Mungu wa Yakobo, nakubali, lakini kwenye hili nitatafuta mpagani. Mungu, kwani unainua wengine, si tuinue? Una uwezo. Unao uwezo. Jamaa alicheck season, akachungulia majira, akajua cha kufanya. Alipojua cha kufanya akawa mtawala. Maana yake ni nini? Kumbe hata wewe unahitaji. Kwa miaka inaweza ikaliwa. Yaani unaweza ukaa mwaka 2024, sasa tuko mwezi wa 8. Inawezekana kuna miezi mitatu minne ishaliwa. Sasa kazi ya kujua majira ni kwamba nisiendelee kupoteza miaka yangu. Kwa sababu recovery inawezekana, lakini sio kitu kirahisi. Sasa hapo mambo machache nitakuonyesha ambayo yanapoteza au yanapoteza majira na nyakati. Cha kwanza, kuambatana na watu wasio sahihi. Kuambatana na watu wasio sahihi. Sijasema kuambatana na watu wabaya. They are good people but not right people. Wapo. Ni watu wazuri na wema kabisa, lakini sio wa kwako. Moja ya kitu ambacho shetani anakifanya anapotaka kukupotezea muda ni kukuletea watu wasio sahihi kwenye maisha yako ili utumie muda vibaya na wakuongoze kufanya vitu visivyo sahihi. Unakuja kushtukia kumbe ulichokuwa unakifanya wao kilikuwa sahihi, lakini kwako kilikuwa sahihi. Wao wanaendelea, wewe hauendelee. Ndio calculation za shetani. Ndio maana Mungu kila alipokuwa anataka kubariki watu alikuwa anadili na association zao. Anamuita Ibrahim, anamwambia toka kwenye nyumba ya babako, nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha. Kwa nini? Alikuwa anafahamu kwamba watu wasio sahihi wanapoambatana na wewe wanaweza wakala maisha yako, wanaweza wakala season zako. Kwa kuna watu wamepoteza muda na watu wasio sahihi kwenye business partnership. Kuna watu wamepoteza muda na watu wasio sahihi kwenye relationship. Kuna watu wamepoteza muda sio sahihi kwenye kazi fulani, maeneo fulani. They don't know kwamba kumbe kuambatana na watu wasio sahihi inaweza ikanipeleka kupoteza na kula majira yangu. Jambo la pili, kulazimisha kuonekana kabla ya wakati. Forcing premature exposure. Forcing premature exposure. Kulazimisha. Unaona kama vile mbona wengine nilioanza nao wameshatangulia, mbona nikimwangalia huyu uwezo wake ni mdogo kuliko mimi. Kwenye ufalme hatuendi namna hiyo. The race is not the swift, the battle is not the strong. Season is important. Kwa sio issue kwamba mbona nimemzidi elimu, mbona nimemzidi kipaji, mbona nimemzidi miwa siku nyingi. Ukiforce premature exposure ina lead to premature death. Kuna watu wengi unawafahamu walikuwa kwenye field zao, wali rise kwa kasi sana na wakashuka kwa kasi sana. Kwa nini? There's a time for your manifestation. Luka sura ya kwanza mstari wa 80 inasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Manake there was no question kuhusiana na anointing na nini, huyu jamaa amejaa upako. Lakini angalia mstari unaofuata, Akakaa majangwani hadi siku ile ile, hadi siku ile alipotokeza hadharani kwa Israeli. Manake unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa umekua, lakini muda wa kutoka bado. Sasa wako ambao season zao zimeliwa na kupotea kwa sababu walitoka kabla wakati. Ameona tayari ana nguvu, tayari ana uwezo, tayari amekuwa, anafikiri ndio qualification pekee inayohitajika yeye kutokelezea. Hapana. Kinachokufanya utokelezee ni season. Ndio maana kusoma kwa Biblia inasema until his time, until his time of manifestation came. Kwa na wewe pia epuka premature exposure. I usually tell people, people cannot attack what they don't know. People cannot attack what they don't know. Kila unachokionyesha is the point of attack kwa adui. Samson hakuanguka tu kwa sababu alikuwa na mahusiano na Delila. Kilichomwangusha ni kusema siri ambayo watu walikuwa hawaijui. Wakamnyoa. Ndio anguko lake lilianzia pale. Kilichomwangusha ni siri. Maana yake nini? People can never attack what they don't know. Premature exposure. Na hii ni shida kweli kwenye generation yetu. Shida kubwa mno. Kila mtu anaamini kwamba kwa sababu anajua anatakiwa asikike. Huwa nawaambia watu, one of the dangerous things sasa hivi tulicho nacho ni internet. Kwa sababu internet never forgets. Chochote unachokisema, chochote unachokifanya, it will be used as a reference many years to come. Juzi nimeona mgombea mmoja wa independent wa Marekani, somebody Robert Kennedy I think. Wamemuuliza swali wa comment kilichotokea 2014. Kiko kwenye internet. Wanaambia tuambie hii ilikuwaje? Jamaa ana cha kusema. 2014. Yeye alisahau, lakini dunia haijasahau. Premature exposure. Don't get out when you are not ready. No, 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 no. Don't get out when you are not ready. Subiri muda wako wa kudhihirishwa, kwa sababu Mungu ndiye anadhihirisha watu. Wewe huwezi ukajidhihirisha mwenyewe. Namba 3, kinachokula majira, makosa ya gharama kubwa kwenye maisha. Costful mistakes. Makosa ya gharama kubwa kwenye maisha. Kuna watu leo ukiongea nao kwa watu wazima, unapata bahati unaongea naye anakuambia, yani tangu nilipofanya hii blunder ndio ulikuwa mwanzo wa anguko langu. Natamani ningerudia lakini sina chance ya kufanya hivyo. Unajua Mungu anasamehe, lakini consequence za kilichofanyika kinaambatana na wewe. Is that right? Yes. Mungu kusamehe sio shida. Atasamehe dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haina shida. Shida ni consequence, madhara yanayotokana na kile ulichokifanya. Kwa kuna watu ambao majira yao yameliwa kwa sababu alifanya kosa moja, imebidi atumie miaka 3 kulirekebisha lile kosa. Wengine miaka 5 anadili na jambo hili moja. 5 years imepotea simply kwa sababu ya kosa fulani alilofanya. Ndio maana you need to ask for wisdom from God kwenye mambo mengi ambayo unafanya kwenye maisha yako. Namba 4, complacence, kuridhika. Kuridhika kuna kula miaka mingi sana. Na kuridhika usifikiri kwamba ni kitu kigumu sana, ni kitu kirahisi sana. Kwa sababu utakapoanza kusifiwa, utakapoanza kutajwa, ni rahisi sana kuridhika. Na kuridhika kunatokana na mambo mawili, either unafanya competition au unafanya comparison. Competition, mimi ndio niko above everyone, utaridhika. Comparison, mbona nilianza naye lakini nimemtangulia. Hiyo kitu inakula sana miaka. Mtu mmoja alikuwa ananiambia siku moja, niko mahali, akawa anasema, "Ase, yani nafikiri umefika kwenye peak. Umefika kwenye peak ya mafanikio." Nikamwambia, if I tell you sijafika hata 20% ya kitu Mungu alichonionyesha. Yaani mimi hapa najiona kama niko nyuma. Sio kama, yaani ndio hivyo, naona niko nyuma. Kwa sababu nilichokiona hakifanani kabisa na kilichoko sasa hivi.
Wakati mwingine anaweza akasema ni peak, mimi ndio naona naanza sasa, kuna season mpya ya maisha yangu ambayo nataka kuingia ya kunipeleka mahali pengine pakubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu I don't live to compete with anyone. Sina shida ya kucompete na mtu yote. Watu wengi season zao zimeibiwa kwa sababu ya competition. Unajua competition inakufanya unakuwa imitator. Unaanza kuigizia watu wengine wanafanyaje, wanaishije. No, ukifanya hivyo utapoteza majira mengi sana kwenye maisha yako. Mimi naambia watu ishi kama vile Mungu alikuumba peke yako huku duniani. Yaani kwa maana kwamba unakuwa focus na kitu Mungu alichokuitia, kiwango ambacho no one bothers. Hakuna mtu anayekubother huko around kwamba anaongea nini, amecomment nini. Kwa mtu mmoja siku moja aliniuliza kitu kimoja akasema, hivi kwenye mtandao wa jamii ukiandika afu mtu akakutukana unajisikiaje? Nikamwambia namuonea huruma aliyenitukana, kwa sababu amepata muda wa kuja kwenye page yangu, akatumia muda kutype, maana yake hana kitu kikubwa cha kufanya. Siwezi kumjibu, siwezi kumfuatilia, siwezi hata kumchukia. Ila nitajua tu kwamba ni mtu wa low standard. Sababu angekuwa high standard, angekuwa busy na yeye kutafuta mambo mengine au kujifunza katika kile ambacho anafikiria atajifunza. Kwa nini? Kwa sababu life is not about competition. It's about completion. Complete what God has called you to do. Ndio maana leo pastor anaweza akatuambia, bwana, mimi namshukuru Mungu labda na watu 500 au 1000, na tukasema kwa kweli Mungu kamuinua mtumishi, umri mdogo amefanikiwa. Lakini kwenye kalenda ya Mungu kumbe alikuwa anataka awe saizi na watu 10,000. Kwa hiyo kalenda ya Mungu ni failure, kalenda ya mwanadamu amefanikiwa. Kwa hiyo there are a lot of successful people who are failures. Kwa sababu wao wanaangalia kwa majira ya mwanadamu wakati Mungu anaangalia kwa majira ya kimungu. Sema amen kama unanielewa. Namba 5, kitu kinachokula majira ya watu ni kufanikiwa kwenye vitu visivyo sahihi. Being successful in wrong things. Kufanikiwa kwenye vitu visivyo sahihi. Au ungeweza kuweka kwamba kufanikiwa kwenye transitional. Kuna watu wengi ambao ni kweli wamefanikiwa, lakini wamefanikiwa kwa vitu visivyo sahihi au wamefanikiwa kwenye transition. Kwa hiyo kwa sababu wamefanikiwa kwenye transition, anafikiri ndo ameshafanikiwa. Unajua Yusufu alikuwa ndo the best houseboy kwa Potifa. Yaani ulikuwa ukichukua ma houseboy wa nchi nzima ya Misri, Yusufu alikuwa anachukua award ya kitaifa, best houseboy. Lakini hicho sicho kitu Mungu alikuwa amemuitia. Kwa hiyo unaweza ukawa the best accountant but you are a failure because you are not born to do that. Kwa nini? Kwa sababu ukifanikiwa kwenye area transition haimaanishi ndio umefanikiwa kwenye maisha. Mafanikio ya transition kazi yake ni kukupeleka mahali unapotakiwa kufika. Kwa hiyo wako watu ambao miaka yao imeliwa kwa sababu ya mafanikio ya transition au mahali ambako Mungu hajataka iwe destination. Na ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Mungu huwa anaandaa season za kukuvusha. Maana yake ni kwamba usitake mana iwe ndio chakula cha kudumu wakati kuna Kanani kwenye makazi ya kudumu. Kwa unaweza ukapata kazi lakini ni transition job. Unaweza ukawa unafanya biashara is a transition business. Kuna mahali na kupeleka. Mimi nilifanya kazi UN. Wakati naacha kazi, I remember very well, mkurugenzi wangu aliniita, Mreno alikuwa. Akaniambia, wewe ni promising young man. Wana program yao ya kuidentify talented individual kwenye nchi mbalimbali. Na wana academy yao iko Paris. Kwa hiyo akaniambia, umekuwa identified kama mmoja wa young promise UN, future UN people. So unapo quit, what do you mean? Na akanieleza benefits zilizoko pale. Akamwambia thank you. Kwa sababu hata Musa alifika season akasema alikataa kuitwa mtoto wa Farao. Sio kwa sababu alikuwa hataki ile prestige ya ikulu pale. Alikuwa anajua ile kuitwa prince ikulu ni kitu kidogo sana kulinganisha na kitu Mungu alichomuitia kule duniani. Sasa wengi unakuta amesettle kwenye transition. Usijenge mahali pa mpito, utakumbwa na mafuriko kwa sababu sio mahali pa kudumu. Sasa critical season za maisha yako ambazo unatakiwa nazo makini ziko 5. Critical season ambazo hizo Lazima kwenye maisha yako uwe unazijua, unazifahamu na umuombe Mungu akusaidie. Number one, calling refining season. Muda wa kutafsiri maono au wito ambao Mungu amekuitia. Calling refining season. Majira ambayo Mungu anakuita ili akupe direction ya maisha yako. Ni season ya muhimu kuliko maelezo. Ndio maana ukiangalia watu wote ambao Mungu aliwatumia kwa kiwango kikubwa, alihakikisha hajaacha doubt kwenye wito aliowaitia. Anamtokea Yeremia, anaambia nimekuita kuwa nabii wa mataifa, kazi yako itakuwa ni hii hapa. Utabomoa, utaharibu, lakini utapanda, utajenga. Anamwambia hivyo. Anamtokea Musa, anamwambia kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, nimekuita na kutuma sasa ili uende ukawakomboe. Calling refining season. Hakuna kitu kitakupa confidence kwenye maisha yako kama kujua Mungu amekuitia nini kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kile Mungu alichokuitia kinakupa pattern ya ufanye nini kwenye wito ambao Mungu amekuitia. Kwa sababu haufanikiwi tu kwa sababu unajua cha kufanya, utafanikiwa pia unajua namna ya kufanya. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, jenga hema sawa sawa na picha niliyokuonyesha mlimani. Maana yake kabla sijaanza kufanya, natakiwa niwe na picha ya kitu Mungu alichoniitia kukifanya. Kwa calling refining season ni kipindi ambacho sasa unatafuta kujua Mungu ameniita kuwa mwimbaji, lakini ni mwimbaji wa namna gani? Sababu kuna waimbaji wanaimba devotional songs, kuna waimbaji ni worshiper, kuna waimbaji wanaimba praise. Kila mmoja ana definition yake. So sio issue tu kwamba Mungu ameniita kwenye ile. Ameniita kweli, lakini specific ameniita kwenye eneo gani? Ukisoma habari ya Yusufu na Esau, inasema Esau alikuwa mtu hodari, muwindaji, kila siku alikuwa anakimbia kwenda kuwinda. Afu Yakobo alikuwa the man of the tent. Alafu unashangaa mtu ambaye kila siku anaamka kwenda kuwinda, anafika siku ana chakula, alafu the man of the tent ana chakula. Issue sio kukimbia na kutoka jasho. Issue umepandwa wapi? Unaweza ukakimbia lakini usiwe na kitu. Kwa lazima ujue kwamba calling yangu ni nini. Na hiyo utafuta kwa bidii sana, kwa sababu the earlier you understand your calling, the earlier you redeem your time. Mimi leo ningekuwa daktari, tena daktari wa kina mama, ndio walikuwa wananipush huko watu. Hawa jamaa, wewe daktari sana. Na nilisoma PCB. Kafaulu vizuri kabisa. Lakini kile kicheki namna hii, hapana. Hapa naingizwa mkenge. Usifikiri kuna watu walioniambia mimi mchungaji, wapo wengi tu. Wengine walikuja na maono kabisa. Mimi maono ambayo unakuja kuniambia ambayo Mungu hajasema na mimi, rafiki yangu, hayo maono ni magumu sana kwangu. Kama amekuambia basi na mimi angalau anithibitishie. So, kwambia unaweza kuwa mchungaji. Na nakupa fact ambazo ni very powerful. Ukiziangalia na unasema kwa kweli hii inalipa, yani inaweza nikapiga hapa sasa hii safi. Lakini ukikaa kwenye chumba cha ndani ukasikiliza Mungu anambia a, hii sicho nilichokuitia. Hauna hayo mafuta ya hilo eneo. Kuna watu wana mafuta yao. So kaa chini, tafuta kujua area of your calling. Listen. Area of your calling ina define vitu vifuatavyo. Number one, ita define watu uliotumwa kwao. Haujatumwa kwa kila mtu, umetumwa kwa watu maalum. Ndio maana wanawaambia watu, haijalishi wewe unamwadmire pastor wako kiwango gani, haijalishi unamwadmire mtu yoyote kiwango gani, kuna watu wanamchukia na hawataki kumuona. Wanaambia tunao mentor, haijalishi unaniadmire namna gani, utanipa majina yote mazuri. There are people who don't love me, there are people who don't like me, there are people who hate me and I'm okay with it. Kwa sababu hata Yesu alichukiwa, mimi ni nani? So ina define umetumwa kwa watu gani. Watu wengi wanatumia muda mwingi kuserve watu ambao hawajatumwa kwao. Listen, ni bora uwe na watu wachache ambao Mungu amekuassign kuliko uwe na watu wengi ambao Mungu hajakuassign, kwa sababu hao watu wengi kuna siku watakukimbia waende kwa yule ambaye wametumwa kwao. Kwa calling yako unapoirefine inakuambia umeitwa kwa nani. Ndio maana Petro Na Paul waliweza kugawana. Akasema wewe nenda kwa mataifa, mimi nitaenda kwa waliotahiriwa. Kwa nini? Kila mtu ana position yake. Kwa mimi nilivyoitwa nilikuwa najua sijaitwa kuhudumia Wakristo tu. Juzi amenipigia mtu simu, amesoma kitabu kinaitwa Ishi Ndoto Yako. Hamna mstari hata mmoja kule ndani. Anapiga ananiambia nataka kuokoka. Naambia hao, unataka kuokoka vipi? Nimesoma kitabu. Hamna mstari hata mmoja kule ndani. Kwa nini? The words I'm speaking to you, their spirit and their life. Kwa issue sio kusema kwa jina tu la Yesu. Issue yale maneno yamebeba nini? Ndio maana naweza mtu akaongea mtu akalia. Kuna eneo nilienda nafanya training mtu akalipuka pepo. Training ya kawaida ya business. Issue sio kwamba useme mwinjilisti. Unaweza tu usituambie. Sisi tutaona tu kwamba wewe ni mwinjilisti kwa sababu ya kile unachokibeba. Kwa calling yako inakueleza kwamba wewe umeitwa kwa watu wa namna fulani. Siku moja aliona mtu mmoja kwenye Facebook nafikiri Instagram ameniona nimevaa kanzu na nimevaa barakashia. Akasema tumekupoteza. Lakini nilikuwa natoa semina BAKWATA makao makuu kwa viongozi wote, mashehe wa mikoa na makatibu wa mikoa. Ndio nilikuwa natoa pale semina. Na walinisikiliza. Na nilikuwa Mkristo peke yangu. Walinisikiliza, nikatoa. Nilikuwa tu siseme hii inatoka Yohana, lakini nilikuwa nasema ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi wa wote. Inatoka wapi? Si kwenye Biblia. So calling yako ina define watu uliotumwa kwao, ina define strategy yako. Kwa wewe unaweza kuonekana haueleweki kwa sababu umetumwa kwa watu tofauti na kwa namna tofauti. Lakini calling yako ina define pia location yako. Uende wapi, usiende wapi. Sio umemwona mtu kwa sababu ana kipawa cha injilisti anaenda club kwenda kuhubiria watu na wewe uende. Tutakupoteza my friend. Utabakia huko. Bwana ameniita kuhubiria makahaba. Are you anointed for that? Kwa sababu badala ya kuhubiria wao wenyewe watakuhubiria wewe, utakuwa converted. Ndio maana Yohana Mbatizaji ukisoma Biblia anasema Yohana Mbatizaji alivyoulizwa wewe ni nani, alisemaje? Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Maanake location yake ni wapi? Nyikani. Akaona town kuna hela nyingi, akaona town kuna umaarufu mkubwa, akasema siwezi kukaa nyikani na kula nzige na asali kila siku. Ngoja nirudi wapi? Town. Amefika tu town. Mtoto tu anacheza cheza na anataka nini? Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Location. Kwa ukienda sehemu isiyo sahihi unajitafutia matatizo yasiyokuwa na lazima. Kuna vita vinainuka kwa sababu tu uko sehemu isiyo sahihi. Ukiondoka ukaenda sehemu sahihi, hiyo vita haipo. Ndio usilazimishe. Kama muda wako bado, tulia kwenye eneo lako. Tulia. Kumbuka nilichosema, ukiwafuata wanadamu watakufanya mtumwa wao. Ukimfuata Mungu wanadamu watakufuata, watakufanya wewe mfalme. Kwa wewe kaa kwenye eneo lako, mwambie Mungu, mimi naatamia hichi kitu mpaka kitakapofika sehemu ya kuzungumza chenyewe. Kuna wakati utafika, mimi naambia watu, kuna wakati utafika kwenye maisha yako you are unquenchable, if that is good English. You are unquenchable. Yaani watu watasema hatupendi dini yake, hatupendi muonekano wake, lakini hatuna mbadala. Inabidi aje hapa. Wewe ukienda hospitali inawezekana upende watu wafupi, inawezekana upende watu weusi, lakini ukimfika ukamkuta daktari ndio mtaalamu, kafupi hivi, keusi, ana kichwa kikubwa, anakwambia lala, vua nguo. Unalala, unavua nguo. Huwezi kusema wewe mfupi, wewe mweusi. Kwa nini? At that moment hauna cha kufanya. Refine your calling. Tengeneza wito wako katika namna ambayo ukiulizwa unafanya nini, sentensi moja inatosha. Acha kujielezea elezea. Unajua mimi mwaka ule nilikuwa hivi, sasa hivi nategemea Bwana. Tujue kitu kimoja. Who are you? Wewe ni nani? Yohana aliuliza somo moja, wewe ni nani? Ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Imeisha. Sasa kuna upendo kuuliza wewe ni nani? Inategemea, inategemea. Inategemea nini? Haleluya. Namba 2. Season ya pili. Preparation season. Wakati wa maandalizi. Na huu ni wakati wa muhimu sana kwenye maisha yako. Wakati wa maandalizi. Hebu nipatie Mambo ya Nyakati wa Pili sura 27 mstari wa 6. Unaweza tukasoma wote pale? Hem, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. And Jotham became mighty because he prepared his ways before the Lord. Kazi ya kujiandaa sio ya Mungu. Kazi ya kujiandaa ni ya kwako. Mungu anakupa kile kitakachotokea, kile utakachofanya, vile utakavyokuwa. Huyu Yotham ukifuatilia alikuwa na miaka 25. He was only 25 years old. Fuata Biblia yako, kuna vijana walikuwa na miaka 8 walitawala, walikuwa wafalme. Miaka 8. Kuna wengine walikuwa na miaka 16 wafalme. Wewe miaka 8 ulikuwa wapi? Unakula ice cream za Bakhresa. Miaka 16. Imagine miaka 16 mtu anapewa taifa. Alafu wewe miaka 20 ukiachia familia inabidi baba wanapiga simu kila siku. Umezima taa, wamekula. Lakini kuna watu ambao walijiandaa miaka 18, miaka 16, miaka 8 wanatawala nchi. Huyu miaka 25 alikuwa mkubwa sana. Fuatilia, kuna ambao walikuwa wadogo, akina Uzia. Uzia miaka 8 tayari ni mfalme. Yaani imagine leo unakuwa na rais hapa Tanzania na miaka 8. 8 years. Na anatawala, anaendesha wizara, anafanya maamuzi, anafanya nini? Ndio maana Yesu miaka 12 tu amekaa hekaluni, anahojiana na Mafarisayo na watu wa sheria. Ikoje? Iko na hakuomba pipi, alikuwa anauliza maswali ya msingi kuhusiana na maisha yake. Kwa hiyo sio biological, sio, kumbuka nimesema kuna chronological age alafu kuna divine season. Hapa nazungumzia kwamba unaweza ukawa mkubwa zaidi ya umri wako kwa sababu umekaa na mzee wa siku ambaye hana mwanzo na hana mwisho. Maanake ukikaa naye una rub understanding yako kama ya kwake. Anaitwa Ancient of Days, mzee wa siku. Ndio maana kuna nasema kuna wazee kule mbinguni, wazee 24. Uzee sio umri ule. Uzee ni vitu alivyovibeba unavyovielewa katika uwepo wa Mungu. Ndio maana unaona wanasema wakiinuka namna hii wanainama tena. Unaelewa maana yake? Wakiinuka hivi wanaona dimension ya Mungu ambayo hawajawahi kuiona kabla. Wanasema aisee, huyu Mungu hatujamjua. Wanainama, wanasema tushajua sasa hivi. Wakiinuka wanakutana na kitu kingine. Wanaendelea kuinama. Ndio maana mbinguni unaweza ukawaza, hivi tutakuwa tunaimbaje siku zote? Mtakatifu. Watu wengi wanasema ina maana hamna kula. Unajua kuna watu wanasumbua mpaka leo. Kwamba milele bila kula inakuwaje? Yaani unaelewa, hautakuwa na mwili huo my friend. Utasikia hiyo njaa. Kwa nini? Kwa sababu ni dimension ya kimungu. Kwa sababu preparation maana yake nini? Unajiandaa ili Mungu akutumie kiurahisi katika eneo lako. Kwa sababu usipojiandaa Mungu akosagi replacement my friend. Kama hujajiandaa Mungu atatumia mtu mwingine. Ndio maana aliwaambia msipoimba nitainua mawe. Maana yake nini? I'm God who can never be stopped by lack of preparation of man. Ukishindwa kujiandaa, nachukua mtu aliyejiandaa. Jotham akaziandaa njia zake mbele za Bwana. Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara, jiandae. Soma vitabu, nenda kwenye semina za biashara, tafuta wafanya biashara, zungumza lugha yao, angalia lugha. Ndio maana sikiliza, hem tupe Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22. Nataka kuonyesha kitu, maandalizi maana yake nini? Hivyo unafikiri Mungu alivyomwambia Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wanalazimika kwenda kusoma miaka 3 afu ndo akafanye kazi. Unafikiri kwa ni kupoteza muda? Angalia, Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri. Hekima ya wapi? Sio hekima ya destiny tu. Sio hekima ya Bible peke yake, hekima ya Wamisri. Ina maana kwenye biashara ya mazao kuna hekima inayohusiana na hiyo biashara. Unataka kwenda kwenye siasa, kuna hekima inayopatikana kwenye ulimwengu wa siasa. Unataka kwenda kwenye media, kuna hekima inayotoka. Anasema alivyojua hiyo hekima sasa akawa hodari. Huo hodari haukutokana na Mungu kumtokea, au kutokana na Mungu kumpaka mafuta tu, ulitokana na kuijua hekima ya Wamisri. Alifahamu kumbe wanaposema hivi wanamaanisha hivi. Windini kule ukienda wakisema wamekubali kitu wanafanya hivi. Sio kama unajua hicho kitu. Kwa hiyo naongea kama hivi, mimi naongea watu wanatikisa sieleweki au ndo alivyo, kwamba hivi ndo amekubali, hivi ndo amekataa. Kwa hiyo ukiona watu wanatikisa ah, leo point nimetoa sana. Kumbe hamna kitu. Inabidi uijue hekima ya Wamisri. Sema amen. So tafuta hiyo hekima. Ndio maana Mungu anasema muwe werevu, wajanja kama nyoka. Yaani viumbe vyote Mungu kutufananisha navyo, anatufananisha na nyoka.
Kwa nini alikuwa anamaanisha nini? Unaelewa maana ya nyoka? Nyoka apigi kelele anapotaka kuuma mtu. Taratibu. Unasikia tu chap. Sasa wapendwa, ushuhuda hujakamilika. Kapigiwa tu simu, tunakuhitaji kesho ofisini. Na hawajamwambia nini? Bwana tumshukuru Bwana pamoja. Amejibu, amejibu. Ah, unatuangusha. Preparation time is silent time. Watu hawajui kinachoendelea, lakini kuna vitu vinatokea. Namba 3, waiting season. Muda wa kusubiri. Muda wa kusubiri. Unajua moja ya kitu kigumu sana kwenye maisha ni kusubiria wakati wa Mungu. Na kwa taarifa yako, kwenye system ya kimungu, Mungu hakusubiri wewe, wewe ndio unamsubiri Bwana. Anasema wale wamngojeao Bwana. Kwa wewe ndio unatakiwa umsubirie. Sasa watu wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba kati ya Mungu anapokuita na Mungu anapokutuma huwa kunakuwa na kipindi hapa katikati. There's a difference between being called and being sent. Wengi wameitwa lakini pengine hawajatumwa bado. Ndio wanasema hawa manabii wanakimbia lakini mimi sijawatuma. Wangekaa barazani pangu wangelisikia neno langu. Kwa maana yake Mungu anaweza akakuita, anapokuita unakaa naye waiting season kwa ajili ya kuwa manifested. Na let me tell you, moja ya painful season ya maisha yako ni waiting season. Kwa nini? Kwa sababu unajua kitu Mungu alichokuitia na unavyotakiwa kuwa, lakini haupo hivyo. Daudi aliua Goliati. Sijui kama unafahamu, baada ya kuua Goliati alikaa ikulu kidogo tu akarudi kuchunga mbuzi tena. He was anointed but not positioned. Na wewe unaweza ukawa na upako wa kuwa mtu fulani, lakini bado muda wa kukalia siti haujafika. Sasa hicho kipindi watu wengi wanapoteza ndoto. Ndio mtu anatafuta shortcut. Sasa haiwezekani, Mungu ameniambia muda unaenda. Kwa hiyo tumtafute Ishmaeli wa haraka haraka hapa mambo yaendelee. Ah ah. Ukimtafuta Ishmaeli atafukuzwa tu. Kwa lazima uwe na uwezo wa kusubiria kitu Mungu alichokuitia. You can be qualified but not yet deployed. Unaweza ukawa na qualification zote lakini bado hujatumwa kwenda kwenye mission. Tulia. Waiting time is not wasted. Haupotezi muda unaosubiria. Muda unaosubiria unajenga misuli ya kile Mungu anataka akifanye baadaye. Namba 4. Season ya 4. You are trying season. Muda wa kujaribiwa. Muda wa kujaribiwa. Sasa hapa haujaribiwi wewe, linajaribiwa neno ambalo Mungu amekuitia. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, for a while. Ndio maana mtu akiteseka kwa muda mrefu there's a problem. Mateso hayatakiwi kudumu. Ndio anasema sorrow may endure for a night but joy comes in the morning. Mkishateseka kidogo, mateso unaweza ukapata, lakini kidogo, sio hayo kuanzia Januari mpaka Disemba. Hapa kutakuwa kuna tatizo. Sasa mkishateswa kidogo kwa muda kidogo, yeye mwenyewe sasa baada ya yale mateso, ile trying season, yeye Mungu sasa atawaimarisha. Maana yake kuimarisha, kuwa established. Maana yake unapewa nafasi katika field, hakuna mtu anaweza kukung'oa. Pili, atawathibitisha. Unajua kuthibitisha? Maana yake Mungu anaamua kutangaza katika ulimwengu wa roho kwamba hakuna mtu anaweza kumpinga huyu mtu kwa sababu mimi nimemkubali tayari. Then anasema atawatia nguvu. Maana yake utaishia njiani, lazima umalize mission yako. Kisha na kuwapa misingi imara. Biblia inasema wazi, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana yake kama hutaki misingi yako iharibike, pita salama kwenye kipindi cha kujaribiwa. Na nimesema kinachojaribiwa ni neno ambalo Mungu amekupa. Yesu aliambiwa ni mwana wa Mungu, una nguvu za kufanya vyote. Amefika sehemu anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kilichokuwa kinajaribiwa nini pale? Ni neno ambalo Mungu alikuwa amempa. Angalia Zaburi 105. Zaburi ya 105 mstari wa 19. Nataka nikuonyeshe kitu pale. Zaburi ya 105 mstari wa 19. Angalia kuhusu Yusufu, nasema hadi wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Yaani wewe mpaka neno ambalo Mungu amekwambia wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwenye familia yenu kuvuka mstari wa umaskini, ni neno la ahadi. Lakini hadi hilo neno litimie, hapa katikati kuna kujaribiwa kwa kutosha sana. Kuna wakati huko nyuma Mungu alinionyesha maono kwamba nitakuwa nazungumza na watu wengi na nini na nini, niliona hivyo vitu. Kwa hiyo nikawa natamani vitokee kwa haraka sana. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002. Ndio nimeona hiyo kitu. Wewe umenijua lini? Nikawa natamani kitokee kwa haraka sana, lakini ukienda unakataliwa. Wewe nani? Unaanza kulazimisha na jambo dogo la kushare. Tulia, neno likujaribu, tujue kama umekomaa au bado. Kwa kuna wakati utajaribiwa, kinachojaribiwa pia ni neno. Mungu atakwambia mambo makubwa sana. Unajua wewe utakuja kuwa mtu mkubwa, wewe utakuwa dunia. Kama Yusufu hapa. Yusufu huyu aliambiwa, aliota ndoto, anaona kabisa nyota zinamuinamia, mwezi na jua na kila kitu, akaambiwa mambo makubwa sana, lakini neno likamjaribu. Imagine mtu anayeambiwa atakuja kuwa mtu mkubwa duniani, ghafla kaka zake wanamchukia, wanataka kumuua. Ghafla ananunuliwa, anaenda kwa houseboy. Ghafla anasingiziwa kesi ya kubaka, anafungwa gerezani. Imagine mtu ambaye Mungu amemwambia neno kabisa, hakuwa na mashaka na ile neno. Mungu alizungumza naye wazi wazi kwamba atakuwa mtu mkuu. Wewe inawezekana kuna vitu Mungu amekwambia, lakini ukiangalia namna unasema mbona kama ninakoenda mbali sana. Neno likishajaribiwa ukathibitisha kwamba unaweza kuamini katikati ya neno kujaribiwa, maana kumwambia Mungu niko tayari. Listen, sio kila mtu anayeambiwa atakuwa mkubwa atakuwa mkubwa. No way. Sio kila mtu anayeambiwa kuwa mkubwa atakuwa mkubwa. Kuna watu wanaishiaga njiani, wengi tu, kama Israeli walivyoambiwa watafika Kanaani, lakini hawakufika. Wakafika kizazi kipya. Kwa nini? Kwa sababu walipojaribiwa lile neno, unakumbuka walichosema? Ni bora turudi Misri tukale nyama. Yaani mtu aliko tayari kula nyama akiwa mtumwa kuliko kula mana aende akawe huru. Kujaribiwa kwa neno. Kuna wakati Mungu atasema nawe mambo makubwa, lakini utakutana na rejection. Watu watakukataa. Huwa naambia watu, mtu yote mimi akinikataa huwa najua hajanielewa vizuri. Nipe muda. Kwa sababu hujafanya nini? Kwa sababu hata kwenye mtihani ukifeli una resit, maana yake unakaa properly. Ulikaa vibaya, sasa resit. Kaa vizuri. Kwa sababu hukukaa vizuri mwanzoni. Kwa maana yake ukifeli mara moja huwezi kufeli siku zote. Kwa maana yake wewe unaweza kuniambia unachokifanya hakina maana, utachanganyikiwa, amna nani nani. Na maana mimi niliambiwa sana. Unaachaje kazi kama hii, unalipwa vizuri na nini na nini na prestigious job. Unajua ni vizuri kujitambulisha kama unapofanya kazi. Hata kwenye vikao vya ukoo, yani unakuwa una heshima fulani hivi. Lakini is that what God has called you to do? Utapata sifa. Lakini je, kwa lile neno lazima likujaribu kwanza. Kwa cha kwanza nilivyo shift nikaanza kujaribiwa kwenye lifestyle. Mambo ya kwenda kama nilivyokuwa nafikiria. Usifikiri kwamba ilikuwa rahisi. Mambo ya kwenda sawa sawa. Kwanza nikajikuta sasa marafiki wale wamepotea. Kwa sababu marafiki lazima muwe mna vitu vinafanana. Mnapiga story gani sasa? Ghafla unaanza kuona mbona kama nilikosea. Lakini unasema hapana, Mungu aliniambia. Na nakumbuka kabisa, sio kwamba kuna mtu aliniambia. Mungu aliniambia, hii sauti nilisikia. You have to go back to God. Mungu, naomba unisaidie. Navukaje hapa? Pesa una? Maisha yaendi? Watu hawaelewi unachoongea. Wewe unaweza ukaona unaenda, sinaenda naongea. Sio kwamba kila mtu alikuwa anaelewa. Sasa wewe unasoma soma huko unakuja kutuambia sisi. Na sisi tunaweza kusoma bwana. Sima kumbuka nilienda mahali siku moja. Mke wangu alikuwa mjamzito, nikaenda hospitali. Tukafika pale, nilikuwa na gari moja imechoka sana. Yaani nashindwa kuipeleka garage. Kwa hiyo nimekuwa mtaalamu kiwango ambacho gari kizima najua wapi pa kwenda kugusa. Kwa hiyo nilikuwa natembea, ilikuwa Vitara nakumbuka. Nikawa naweka jiwe kwenye bonnet. Yaani bonnet kwenye kona pale kuna jiwe fulani nikifunika naliweka. Kwa sababu nilienda kwa fundi siku hiyo akaniambia sio tatizo kubwa. Likinani kuna sehemu fulani unagonga hivi. Kwa hiyo nikaweka lile jiwe. Sasa siku moja tumeenda hospitali, ametoka. Sasa tulivyotoka kumbe tumemblock mtu wa bajaji. Ukuta amefume kweli kweli pale. Nani amepaki hapo sasa? Tukamwambia sorry, sasa sikuwa najua kama ungetoka sasa hivi. Hapana hapana. Afu sasa tunakuona unaongea ongea wewe.
Nikasema hapa sasa mbona basi uko mpole tu, nikamwambia samahani nimekosea, tunaondoka tu. Kwa nikamwambia wife panda hapo, kuwasha aliwaki. Na jamaa yuko mbele ya bonnet. Sasa najiuliza. Kwa hiyo kabidi niende nikafungua bonnet, nikatoa jiwe, alicheka sana. Akasema da! Yaani unatembea na jiwe. It was a very embarrassing moment. Yaani nirudi nyumbani niliwaza sana hiyo siku. Lakini it was a trying moment. Ni trying season. Kwa siku nikaalikwa South Africa. Wale ambao wanafuatilia kwa muda mrefu nisha kupost hiyo picha. Nimekuwa South Africa, wananiambia kuna kongamano la siku 3 la viongozi. Na umeteuliwa, umechaguliwa kwenda kushiriki kwenye hilo kongamano. Na wakaweka pale line kwamba you need to dress in executive way. Mtihani ndio kaanzia hapo sasa. Nauli nimelipiwa, accommodation nimelipiwa, executive way inaitoa wapi? Nikaenda kuongea na rafiki yangu mwanajeshi mmoja. Sasa hivi ni mwanajeshi. Nikaenda kuzungumza naye, nikamwambia nimepata mwaliko lakini I'm so demoralized kwa sababu sijui nitafanya nini. Sina cha kuvaa. Akaniazima suti, akaniazima shati, akaniazima kiatu na akaninunulia soksi mpya. Nayo hiyo picha. Na akanipa na tai. Imagine napanda ndege kwa ujasiri na nguo za kuazima naenda kwenye nchi ya watu. Kwenye ile conference siku ya 3 nikamtafuta jamaa mmoja nikamwambia naomba unipige picha. Kwa sababu there is a day hii picha nitaikumbuka. Nikamwambia sita azima suti tena, sita azima tai tena, sita azima shati tena. Kuna siku nitasafiri nje ya nchi, nitakuwa na vitu vyangu. Naomba unipige hii picha. Na nimesmile kweli kwenye hiyo picha. Nikatabasamu nikasema na ucheka wakati ujao. It was a trying season. Trying season. Na nasema maneno kwa sababu kuna mtu yuko hapa, unajua ukiangalia watu waliopiga hatua unafikiri kama vile wamepita tu kwa hivyo smooth. No, utajaribiwa. Na sisemi kwamba ndio imeishia hapo. Maana kila level unayokwenda kutakuwa kuna aina nyingine ya kujaribiwa lile neno. Kuna siku alikuja mtu mmoja kunitembelea nyumbani, wakati huo nimepigika vibaya mno. Nalala chini, nimeweka godoro chini hivi. Sizungumzi miaka mingi sana. Nazungumza wakati najulikana. Yaani ukiniona huku nje ulikuwa huwezi kujua kile ambacho kinaendelea ndani ya maisha yangu. Lakini it was a big blow in my life. Nalala chini, nimeweka godoro chini. Jamaa tu kila siku anataka kunitembelea, sitaki. Sio kila ambaye anakataa umtembelee hana upendo, ndugu zangu. Zingine ni mbinu. Sio unalazimisha mpaka yani sasa. Kwa hiyo nikawa namkwepa sana, lakini kwani ushamwambia naishi wapi? Ilikuwa Kinondoni maeneo ya mahakamani. Kwa kuwa ameshajua. Siku tu akanipigia simu. Vipi? Uko wapi? Sasa mimi sijui yeye yuko wapi. Niko home. Akasema, ah, na mimi niko around hapa. Ah. Sasa jambo la kuniambia sasa. Lakini alikuja pale ndani nikamkaribisha. Ilikuwa ni 2 rooms na sitting room. Akaingia, kwanza ameingia anakuta hamna kitu pale. Hamna chochote, yani hapo kwenye sitting room kwa hamna kitu chochote. Akamwambia, kwa una, akamwambia okay. Akamwambia na huko nikampeleka, kulikuwa nimening'iniza makoti. Wakati nilikuwa na makoti yangu kama matatu fulani hivi na suruali kama mbili, lakini nilikuwa napiga zile permutation zile hesabu nazijua zile za kuchanganya, yani huwezi kujua, kila siku naona mpya. Kwa sababu kwenye uhitaji pia kuna kuwaga na hekima ya kuishi. Kwa alikuwa yani huwezi kujua kama nilikuwa nazo chache. Smart, ndio maana naambia usionyeshe watu umaskini wako. Sio lazima mtu wewe ujionyeshe, kwa sababu haina faida hata ukionyesha unafikiri atakusaidia. Kwa hiyo nikamwambia hapa, nikamwambia hiki ni chumba cha kuweka nguo. Si unajua? Yaani mpaka uwe na chumba cha kuweka nguo wewe umefika mahali. Yaani wewe umepiga hatua kwenye maisha. Nikamwambia hiki ni chumba cha kuweka nini? Nguo. Tukafika pale akamwambia hapa ndio sitting room. Nikamwambia no. Hii sio sitting room. This is standing room. Hakuna pa kukaa. Kwa hiyo tukaingia chumbani tukakaa kwenye godoro. Tukaanza kupiga story. Kamwona machozi anamlenga sana. Akanambia, aisee, nafikiri sisi ndo tunatakiwa tukutie moyo wewe na sio wewe kututia moyo sisi. Yaani ndio revelation alikuwa ameipata hiyo. Nikamwambia ni sawa, lakini naomba nikuulize swali. Ukiwa kituo cha daladala unasubiria daladala, umeshoka kwenye kituo? Akasema ndio.
Umeshawahi kulalamika kwa nini hakuna friji kwenye kituo cha daladala? Akasema hapana. Umeshawahi kulalamika kwa nini hakuna TV kwenye kituo cha daladala? Akasema hapana. Nikamwambia kwa nini? Akasema sinapita. Nikamwambia na mimi hapa niko kwenye kituo cha daladala. Kuna mahali nafanya nini? Naelekea. Trying season of your life. Ukiweza kusurvive hiyo moment ya maisha yako, hakuna kitu kinaweza kikakutoa. Huwa naambia tu, hata leo nipoteze kila kitu nilicho nacho, I will come back. Kwa sababu mafanikio yangu mimi hayatokani na nilicho nacho, yanatokana na kile kilichomo ndani yangu. Anasema Christ the hope of glory. Ndio maana Isaka walipofukia visima kuhangaika, wanafukia cha kwanza anatembea, anaenda kuchimba pengine. Wanafukia cha pili anatembea. Walikuwa nafikiri Isaka anatafuta maji, walishindwa kuelewa kwamba ni maji anamfuata Isaka chini kwa chini. Kila anakokwenda maji yanapatikana. Lastly, afu tuombe kidogo, sio? Wakati wako wa kudhihirishwa, manifestation season. Wakati wako wa kudhihirishwa. Naomba nizungumze sentence. Wakati wako wa kudhihirishwa sio pale watu wanapokujua. Ila ni pale ambapo kazi zako zinazungumzwa ukiwa wewe haupo. Hapo ndo umedhihirishwa. Sio kwamba watu wananijua. My work speaks in my absence. Hapo ndo nimedhihirishwa. Angalia, Samueli alidhihirishwa. Sasa Samueli huyu akuliacha neno la Bwana lianguke chini, na habari zake zikaenea kutoka Dani mpaka Beersheba. Kwa nini? Ukidhihirishwa hauhitaji physical presence kujulikana upo. Ndio maana Mungu amedhihirishwa, hahitaji physical presence kuonekana yupo. Yupo Kigoma as we speak right now. Yupo Mwanza as we speak right now. Kudhihirishwa maana yake hauko Dar es Salaam, lakini kuna watu wanajua kama upo na una exist. Hapo ndo umedhihirishwa. So maana yake Mungu anapotaka kukudhihirisha anaongeza impact kwenye maeneo mawili. Moja, anaongeza impact kuhusiana na habari zako. Yaani habari zako zinakuwa ni news of the day. Angalia Luka sura 4. Luka sura 4 pale. Utaona Biblia inasema Yesu aliporudi. Kuanzia mstari wa 14 mpaka 17 pale. Yesu aliporudi. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaendea Galilaya, habari zake zikaenea nchi zote za kando kando. Kwa Mungu anapotaka kudhihirisha, cha kwanza anaeneza habari kuhusu wewe. Ndio mtu anasikia, kama kuna mahali nimekusikia hivi, kama kuna mahali nilikuona hivi. Hivyo uje kukutana na mtu afu ukaona kama tukio linajirudia kwenye maisha yako. Kuna mtu ameshakutana na hicho kitu? Yaani kitu kinatokea afu unasema hiki kitu mbona kama kilitokea? Kilikuwa kimetokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu watu hatukutani mwilini kabla hatujakutana kiroho. Kwa mimi nikitaka kwenda Marekani, kabla sijafika Marekani natakiwa nifike kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ili nikifika Marekani, wa Marekani wakiniona hivyo waseme mbona kama tunakujua? Kwa sababu tayari tumeshakutana. Kwa Mungu anapotaka kukudhihirisha, cha kwanza anahakikisha habari zako hazijifichi. Yesu alikaa miaka 30 hakuna mtu anayemjua. Ilipofika muda wa kudhihirishwa kwake, Biblia inasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Hakutumia Facebook, hakutumia Instagram, hakuweka matangazo, hakuweka redio, hakuweka TV. Zilieneaje? Ndio maana Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Ina maana Mungu anaweza akakomandi watu wasikusikilize wewe. Huwa anawaambia watu wengi nikutana nao naambia, unajua video yako imenisaidia, video yako nzuri, kitabu chako. Naambia hiko ninachoongea mimi wako watu wengi wanaongea kwenye mtandao. Issue sio tu ninachoongea. Issue ni udhihirisho Mungu aliouweka, ni signature ambayo ameiweka pale. Siku moja nilikuwa namsikia Mohamed Dewji anaongea, wanamuuliza siri za mafanikio ni nini? Ya kwanza, focus. Pili, hard work, kujituma. Tatu, sijui discipline. Wewe hujui hizo? Hujui? Lakini watu, hey, kweli unajua nini focus? Unajua, ila ni kwamba aliyeongea ameshadhihirishwa kwenye eneo la business. Uzito unachokiongea itokana na vocabulary. Uzito unachokiongea inatokana na kuthibitishwa kwenye eneo lako. Ndio maana akiongea mwingine inaonekana kawaida, lakini ukiongea wewe inaonekana sio kawaida. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Maana una address kwenye ulimwengu wa roho. Cha pili, Mungu anapotaka kudhihirisha anakuza jina lako. Anakuza jina lako. Analikuza.
Naomba nikukumbushe kitu hichi. Yesu alipokufa, katika kitu kikubwa ambacho Mungu aliona ni anastahili kuzawadiwa ilikuwa ni jina. Ndio maana Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 anasema, naye ingawa alikuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kuambatana nacho, bali akajinyenyekeza mpaka mauti, naam mauti ya msalaba. Kilichofuata nini? Anasema na Mungu akamkirimia jina. Jina haulitengenezi, unakirimiwa. Kwa wewe jina lako hilo Sauli, kuna namna Mungu anaweza akalitengeneza hilo jina likawa household name, jina lenye kuambatanishwa na vitu vikubwa. Kwa Mungu anapotaka kukudhihirisha, anakuza jina lako. Kwa Mungu alipotaka kumdhihirisha Yesu, zawadi kubwa alimpa, he gave him a name that is above every other name. Maana yake ni nini? Ndio maana alivyomuita Ibrahim kwenye Mwanzo 12 mstari wa 2, anasema nami nitalikuza jina lako. One of the things you need to cry before God is God to make your name great. Kwa sababu kuna vitu huwezi ukanunua kwa hela, vinanunuliwa kwa majina. Kama everything you own in your life kinatokana na hela ulionayo, wewe ni maskini mkubwa sana. Kuna vitu vinatokana na jina, utavipata kwa jina. Kuna favor zinatokana na majina. Mpaka leo tunaomba Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo. Hao ni wanadamu kama wewe, lakini leo unamuomba Mungu kupitia majina yao. Kwa nini? Mungu alikuza majina yao. Maana yake Mungu anaweza akapata access kwenye maisha ya mtu kupitia majina ya watu. Maana yake Mungu anaweza akatumia jina langu kuleta kitu kwenye nchi. Kwa naambia Mungu, likuze jina langu. Mimi nilimwambia baba yangu, nikamwambia mimi hata kama ulikuwa hujulikani, saa hizi ukitaja jina lako utaulizwa wewe ndio baba wa Joeli. You have to be asked. Na mimi nasema mimi jina langu popote akapotajwa. Yaani unajua leo ukiandika barua kwa Bakhresa, ukaituma Dar es Salaam, itaenda wapi? Kwa Salim Saidi Bakhresa. Lakini Bakhresa yuko mmoja huku duniani. Kuna mabaresa kibao. Wako Bakhresa wako wengi sana. Unafikiri yuko mmoja? Wako wengi mno. Wewe ndio unafikiri yuko mmoja. Wengine hata hawezi kujiita kwa sababu wanaishi huko ndani Manzese kwa mfuga mbwa, wanaogopa kujiita Bakhresa, wataonekana wewe ndugu yako amefanikiwa hujafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kukuza jina lako na kulifanya kuwa reference. Kwa watu wakisikia jina lako, na majina yanaweza kafutwa. Do you know that? Majina yanafutwaga. Sema kwenye kitabu cha Hesabu kuna dada walilia sana, walienda kwa Haruni akamwambia Musa, kwa nini jina la baba yetu kufutwa katikati ya majina ya Israeli? Maanake kuna watu wanaweza wakafuta jina lako kabisa kwenye ulimwengu. Kuanzia leo huyu mtu asiinuke tena. Kuanzia leo ukoo usiinue mtu hodari. Kuanzia ukisoma Zekaria sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20 utaona pale anasema kulikuwa kuna pembe nne. Kazi yake ilikuwa ni kukata vichwa vya watu wanaoinuka katika familia. Kwa hiyo kuna mechanisms zinaendelea. Kwa hiyo wewe lazima uende mbele za Mungu. Sema nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne. Hem, tusome hapa afu tuombe kidogo. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Mstari wa 20. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Endelea. Ndipo akaniuliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Na maana ukitaka kuinua kichwa kwenye familia hivi, wanasema kuna mstari tushaweka, huyu jamaa haruhusiwi kupita hapa. Simama kwa miguu yako. Maximizing your season.